Watu wanne wamefariki kufuatia mvua kubwa iliyonyesha hapa jijini Nairobi jana usiku. Miongoni mwa walioaga dunia ni afisa wa polisi wa kituo cha Kamukunji aliyekuwa akiwaokoa watu wanne katika eneo hilo. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, zaidi ya familia 1000 kutoka mitaa ya mabanda zimeathiriwa na mvua hii.
Ilikuwa ni usiku wa mahangaiko. Mvua iliyokuja kwa baraka ikawa ni mahangaiko kwa mamia ya madereva jijini Nairobi, waliokuwa barabarani wakijipata pabaya. Barabara za jiji kuu zikaloa maji, hata ile ya expressway ikageuzwa kuwa mto. Ni mvua iliyonyesha usiku kucha, na jua lilipochomoza, hasara iliyosababishwa ilikuwa wazi. Wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Kware wakiwa miongoni mwa waathiriwa, madarasa yao yakifurika, hali iliyowalazimu kutoa madawati yao nje. Vitabu pia havikusazwa, kwani vililoa maji na wakalazimika kuvianika juani.
Unatoka kwa nyumba?
Sio mbali kutoka shuleni, wakazi wa Mukuru kwa Njenga walilazimika kutembea majini. Mvua kubwa imewaacha wakikadiria hasara, kwani mavazi, malazi, vyakula vyote vililoa maji.
Kitu kama saa 7 maji ikaanza kuingia kwa manyumba zetu. Maji ikaingia, maji inatoka all the way from Embakasi Girls ikiteremka mingi, siweji ikapasuka, siweji zikaingia kwa nyumba zetu. Imekuwa so hectic.
Maji ikiingia kwa nyumba unapata unajikuna, hauna amani. Wakati ya El Nino ilinipata kama tuko tu hapa, ilitupata tu, lakini hii imekuwa worse sana.
Barabara ya Enterprise ilikuwa katika hali hii mwendo wa asubuhi, wakazi wakivua viatu kutembea ndani ya maji, huku magari yakitumia njia mbadala. Kampuni zilizoko karibu na barabara hii zikisitisha shughuli baada ya maji kujaa ndani ya majengo yao. Mafuriko pia yaliharibu kuta za majengo kadhaa.
Huu mkasa wa maji kuingia katika factory yetu si mara ya kwanza. Tumekuwa na mwingine just on 12th January ambayo ilikuwa kubwa, hasara ilikuwa ya mamilioni ya pesa. Tukafikiria hayo ni tosha, lakini leo tumeamkia kupata mkasa mwingine ambao ni double, mara mbili ya ule tuliuona Januari.
Katika eneo la Gikomba, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na kamanda wa polisi Adamson Bungei walizuru eneo ambalo afisa mmoja wa polisi wa Kamukunji alisombwa na maji baada ya kuwaokoa watu wanne waliokwama usiku wa Jumapili. Gavana Sakaja akitangaza kuwa watu wanne wamefariki, zaidi ya familia 1000 zimeathirika na mafuriko kutoka maeneo 7.
There are people who have been on the riparians. Ngong River here has burst its banks. We've been telling people you need to move. Now what we need to do, and this is our disaster chief officer, let's move those people. We have no choice because the weather forecast shows us that the rains are going to continue.
Serikali ya kaunti imesema mipango ya kuwasaidia walioathirika inaendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.